Huku cheche za matusi na chuki zikiendelea kushuhudiwa nchini, mashirika tofauti yametoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali dhidi ya watuhumiwa. Akizungumza hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa muungano wa viongozi wa wanawake Afrika, Daktari Jennifer Riria, amezitaka taasisi za serikali haswa mahakama kukaza kamba katika kupunguza visa vya chuki na cheche za maneno zinazoweza kuzamisha taifa katika lindi la ghasia.
We are appalled and concerned about the rising temperatures and increasing levels of intolerance in our country, especially ignited by the political leadership. Equally disturbing is the unfortunate trend in some parts of the country where the elderly women are killed in cold blood in the guise of eliminating witches. Coming at a time when the country is getting ready for its third election, general election, or under the Constitution of Kenya 2010, these events are tragic. They are as tragic as they are regrettable. We remind our people that whenever political violence erupts, it is women, children, elderly, and persons with disabilities, among other vulnerable categories of society, who suffer most. They bear the brunt.